Bwana, tunafahamu, bila shaka unafahamu, lakini mimi pia nafahamu kwamba Waafrika tulipitia haso kubwa sana dhidi ya utawala wa kigeni wa koloni wazungu. Of course wametufanyia vingi sana, licha kwamba walikuwa wanatutesa kwenye nchi zetu sisi wenyewe, lakini pia wamekuwa wanaondoka na mali ghafi kama madini, resources zile za pesa mingi mingi wamekuwa wakiondoka nazo. Ni kwa sababu tu wao walikuwa na nguvu zaidi kuliko sisi ambavyo tulikuwa. Tofauti na sasa hivi mzungu hawezi kuja kututawala, japo utawala bado upo, lakini wanatumia sana akili nyingi kutokana na sisi kwa tunajitambua. Zamani ilikuwa wanatumia akili nyingi sana, wanatumia tu nguvu na vitu vingine kama hizo. Bwana, sasa viongozi wengi sana wa Kiafrika walikuwa wanapambana sana na utawala. Tunafahamu kuna Nelson Mandela, kuna Mwalimu JK Nyerere, lakini pia kuna viongozi wengine wengi tu wa Kiafrika wamepambana sana sana kuhakikisha Waafrika wote tunakuwa huru, hatunyanyaswi na mabeberu, hatutawaliwi tena kimabavu kwenye nchi yetu, ardhi yetu, mali zetu sisi wenyewe. Mara bana. Lakini licha ya hiyo kuna viongozi walikuwa ni tofauti sana sana, kwa sababu hawakuwa tayari kuona sisi tunatawaliwa kama ambavyo nimezungumza, nimewataja pia baadhi. Kuna kina Jomo Kenyatta, kuna kina Nyerere, JK, of course kuna kina Kwame Nkrumah, kuna kina Nelson Mandela na wengine wengi tu. Lakini kuna huyu mwamba anaitwa Idi Amin Dada kutoka Uganda pale. Of course alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa korofi sana sana Afrika, na kwa kutumia misaada mbalimbali ambayo alikuwa anaipata. Kwa mfano msaada wake mkubwa ulikuwa ni Libya kule. Alikuwa anafanya vitu ambavyo vilikuwa vinashangaza pia watu wengine na viongozi wengine wa mataifa mengine. Kwa mfano picha hizi ambazo unazitazama hapa kwenye skrini yako ni picha zilizopigwa katika utawala wake kati ya mwaka 1971 hadi mwaka 1979. Tunafahamu Idi Amin alikuwa ni rais wa Uganda toka mwaka 1971 hadi mwaka 1979. Picha hizi zinaonyesha wazungu wakiwa wamepiga magoti. Sasa nikujuze tu, hawa ni wazungu waliokuwa wamepiga magoti mbele yake wakila viapo kwamba watamtii kila raia wa nchi hiyo ya Uganda, watatii maagizo yote ya Rais Idi Amin, watatii kila kitu ambacho wataambiwa, pamoja na kuungana na jeshi la Uganda kwenda kupigana vita mbalimbali. Mwana bana, Kwa hivyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo Idi Amin alikuwa ni mwamba kweli kweli. Alikuwa apende kabisa kuwa na mzungu anaishi tu Uganda pale bure bure. Lazima atii maagizo yake, lazima Amini afanye shughuli nyingine za kijamii kama watu wengine wa Uganda, hasa hasa pia kwenye kupigana vita dhidi ya mataifa mengine. Yani Uganda ihakikishe inashinda, wakiwemo wazungu hao kama wanajeshi ambao walikuwa wanaapishwa viapo kwa lazima kwamba lazima muape kwamba na nyinyi mtapigania jeshi la Uganda. Mwana bwana, sasa unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo alikuwa kiongozi aliyekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha hakuna mtu ambaye anainyanyasa Uganda. Na kama unaona picha nyingine hapa, Idi Amin yuko juu amebebwa. Hao wote waliombeba ni wazungu of course, wamembeba wanamtembeza katika mitaa mbalimbali ya Uganda, kitu ambacho mzungu hapendezwi kabisa kukiona nacho. Yani hizi picha akiona mzungu wa leo basi inawezekana akahuzunika sana, na of course hapendi kabisa kuziona picha kama hizi. Bwana, kwa hivyo Idi Amin tunaona ni moja kati ya viongozi ambao walikuwa ni makatili sana ndio, lakini walikuwa hawapendi kabisa kuonewa. Yani alikuwa hapendi kabisa kabisa kuonewa, na ndio maana akadiriki hata kutangaza vita na Tanzania mwaka 78, ili kuipokonya Kagera iwe Uganda. Lakini kwa bahati mbaya vita hiyo iliyoanza mwezi Oktoba mwaka 1978 hadi tarehe 11 Aprili mwaka 1979 ndiyo iliyokuwa inahitimisha utawala wake wa kibabe kule Uganda. Yani Tanzania sisi ndiyo watu tuliohusika kwa asilimia 100 kumuondoa Idi Amin madarakani, kwa sababu mara baada ya kushindwa vita ikabidi atoroke uhamishoni Saudi Arabia. Ameishi muda mrefu sana, licha kwamba yeye alikuwa anasaidiwa na majeshi kutoka Libya ya Muammar Gaddafi. Of course alikuwa ndio kiongozi wake mkubwa sana Idi Amin. Muammar Gaddafi alikuwa anampatia rasilimali, anamwezesha vifaa vya kivita ili apigane na maadui zake. Licha ya hayo yote, lakini hakuweza kufua dafu dhidi ya viongozi, I mean dhidi ya wanajeshi wazalendo kabisa wa Kitanzania. Tukashinda vita Na tukamuondoa kabisa Idi Amin madarakani, akakimbia na hadi anafariki mwaka 2003 akiwa Saudi Arabia. Alikuwa ameshakimbia toka mwaka 79 nchini Uganda kutokana na vita hiyo kushindwa na mambo kumwendea kombo. Of course, licha ya mabaya mengi ambayo alikuwa anayafanya, tunajua kila kiongozi ana mazuri na mabaya pia. Licha ya mazuri na mabaya yote aliyokuwa anafanya Idi Amin, lakini kwa upande mwingine alikuwa ni kiongozi ambaye hapendi kabisa kuonewa. Sasa watu walikuwa wanajiuliza kwamba leo hii na hii corona, halafu mzungu anasema majaribio ya dawa ya corona yanafanyika Afrika, Idi Amin angekuwa kiongozi atakayepaza sauti kiasi gani? Bwana, unaweza kuona jinsi gani ambavyo Idi Amin alikuwa ni kiongozi makini sana inapokuja swala la kuonewa.